Maziwa ya mama peke yake kuanzia kuzaliwa mpaka pale watakapofikisha miezi 6. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba baada tu ya kuanzishwa kupewa vyakula hivi, imekuwa ni wakati ambapo watoto wengi ndipo ambapo afya zao huanza kuteteleka na kuingia kwenye kupungua uzito, kuishia katika utapiamlo. Sasa kwa muda mrefu ndani ya Tanzania tumekuwa tukiagiza vyakula lishe kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kuwasaidia watoto hawa. Mgeni rasmi, katika hali ya nchi ya Tanzania inakokwenda, hili halikubaliki kabisa, kwa sababu tuna taasisi ambazo zina uwezo wa kufanya tafiti na kugundua kutokana na vyakula ambavyo tunavyo ndani sisi nini ambacho tunaweza tukatengeneza kwa manufaa ya taifa hili. Pili, vyakula vingi viko ndani hapa nchini. Sasa kama tukitumia vyakula hivyo vizuri, tuna uwezo wa kufikia lengo la kuhakikisha kwamba hizi supplements ambazo zinatakiwa tukazitengeneza hapa hapa nchini. Cha tatu, mgeni rasmi, kitu cha muhimu zaidi ni usalama wa nchi pia. Tunapoagiza vyakula kutoka nje, tunakuwa hatuna usalama, kujua usalama sana wa watu ambao wanatumia vyakula hivyo. Vinaweza vikatumika na mabeberu vikatufikisha kwingine, kama ambavyo umeona sera mbalimbali za nchi nyingine ambavyo zimekuwa zikijaribu kudidimiza malengo yetu katika nchi hii. Hivyo basi, kama mradi huu utaenda kama ulivyopangwa, ndugu mgeni rasmi, utasaidia kuwa na vyakula ambavyo vinaweza vikatengenezwa hapa Tanzania kuweza kuwahudumia watoto wetu, kwanza kabisa kuwakinga na kupata utapiamlo, lakini vile vile kwa wale ambao watapata utapiamlo basi wataweza kuvitumia na kuwatibu kurudia afya zao kama kawaida.
Ile tatizo la utapiamlo Tanzania, lakini bado ukiangalia zile data unaona kwamba tatizo bado ni kubwa, hasa kwa haya magrupu ambayo tunasema ni vulnerable groups, chini ya miaka 5 na wale wanawake ambao wako katika umri wa kujifungua. Kwa hiyo mradi huu kwa kweli utasaidia sana kupunguza hilo tatizo. Na sisi kama Shirika la Viwango Tanzania, kwa sababu mimi ni mtaalamu wa chakula, nimeona bidhaa za aina hii nyingi ambazo unakuta nyingi zinatoka nje ya nchi. Lakini ukiangalia kwa hapa Tanzania tuna viwanda vidogo vidogo vingi ambavyo tukiweza kutengeneza hii formulation kutoka kwa wataalamu wetu hapa SUA, tukaandaa viwango, then tutawapa uwezo wa kutengeneza vyakula ambavyo vitakuwa ni rahisi ambavyo vitakuwa vinakidhi vile vigezo, lakini pia ufuatiliaji wake sokoni utakuwa ni wa uhakika, pamoja hata ufuatiliaji wa sehemu ambazo vyakula hivyo vinatengenezwa utakuwa ni mzuri zaidi ukikompea na vile vyakula ambavyo vinatoka nje ya nchi. Kwa hiyo sisi kama TBS tutashirikiana na wadau wote kuhakikisha kwamba tunatengeneza viwango ambavyo vinakidhi bidhaa hizi ambazo tunategemea kuziweka sokoni, lakini pia kuangalia kama vile zile bidhaa zitakuwa zinakidhi ubora na usalama. Sio bora tu, tutaangalia pia na usalama, kwa sababu ukiangalia kuna zile tunasema ingredients ambazo zitatumika ambazo tumeona kama vile kuna au mahindi, kuna peanut ambazo nyingi usipofanya kwa yani ule utayarishaji wa zile bidhaa usipozifanya kwa uhakika, zinaweza zikaleta madhara makubwa kwa watumiaji, kama tunavyosema hizi contaminants kama hizi mycotoxin ambazo nyingi unazikuta kwenye bidhaa kama hizo. Kwa hiyo Sisi kama TBS tutaandaa hizo standard kwa kushirikiana na wadau wote, lakini pia tutafanya ufuatiliaji sokoni kuhakikisha kwamba bidhaa hizo zinakidhi na ni salama kwa watumiaji, na pia kuhakikisha kwamba hata wale ambao wanataka kutengeneza majumbani wanapewa elimu ya kutosha na uwezo ili hatimaye watengeneze hizi bidhaa kupunguza gharama zozote ambazo zinaweza zikajitokeza hapo baadaye. Kwa kusema tu
Washiriki, mkiwa wadau wa lishe, sote tunakubaliana na ukweli kwamba tunakabiliwa na viwango vya juu vya utapiamlo unaojitokeza wa aina mbalimbali kama vile udumavu, upungufu wa madini na vitamini na pia unene uliokithiri. Ingawaje zamani tulikuwa hatuoni kama ni tatizo. Pia tumebaini kuwa kuna utofauti mkubwa wa viwango vya utapiamlo miongoni mwa mikoa nchini, ambapo kuna baadhi ya mikoa mingine imeonyesha kuongezeka kwa viwango vya utapiamlo wakati baadhi ya mikoa inaonyesha kuongezeka kwa viwango vya utapiamlo. Ni jambo la kushangaza kwamba hata maeneo ambayo wanazalisha chakula kwa wingi wanakuwa na viwango vya juu vya utapiamlo. Nadhani hapa ndio sayansi ya lishe na ya ulaji. Vile vile tumeanza kushuhudia kuongezeka kwa kiwango cha magonjwa yasiyo ya kuambukiza au yanayohusiana na lishe na mtindo wa maisha kama vile ugonjwa wa kisukari au ugonjwa wa sukari, shinikizo la damu na magonjwa ya moyo. Ndugu washiriki, hivi sasa tunaona maendeleo katika viashiria vingine vya utapiamlo kama vile kupungua kwa udumavu wa watoto chini ya miaka 5 kutoka asilimia 34.7 mwaka 2014 hadi asilimia 31.8. Wakati huo huo, viashiria vya ukondefu vipo chini ya viwango vinavyopendekezwa na Shirika la Afya Duniani vya chini ya asilimia 5. Ikumbukwe kwamba ingawa kiwango cha udumavu kimepungua, idadi kamili ya watoto waliodumaa imeongezeka kutoka milioni 2.7 mwaka 2014 hadi milioni 3 mwaka 2018, na hii ni kutokana na ongezeko la jumla idadi ya watu. Inakadiriwa kuwa mwaka 2020 zaidi ya watoto 440,000 walio chini ya miaka 5 wataathiriwa na utapiamlo wa kadiri na zaidi ya watoto 90,000 wataathiriwa na utapiamlo mkali. Ulishaji sahihi kwa watoto wachanga na wadogo umekuwa chini sana, ambapo mnamo mwaka 2018 asilimia 58 ya watoto wachanga wenye umri wa miezi 0 hadi 5 waliripotiwa kunyonyeshwa maziwa ya mama pekee. Asilimia 35 ya watoto wenye umri wa miezi 6 hadi 23 walipatiwa vyakula mchanganyiko kwa kiasi kidogo, na asilimia 30 walipata kiwango cha chini cha chakula kilichokidhi mahitaji ya mtoto. Ndugu washiriki, katika kupambana na utapiamlo wa aina zote, serikali imekuwa ikitekeleza mpango mkakati wa kitaifa wa lishe ambao uliasisiwa mwaka 2016 na utatekelezwa hadi 2021, ambao umejikita katika kuhakikisha kuwa watoto, vijana, wanawake na wanaume nchini Tanzania wanapata lishe bora na hivyo kuwa na jamii yenye afya bora itakayowezesha kushiriki kikamilifu katika shughuli za uzalishaji wenye tija ili kuchangia ukuaji wa uchumi na maendeleo endelevu. Malengo muhimu yanayopaswa Kufikiwa ifikapo mwaka 2021 ni pamoja na yafuatayo: kupungua kwa kiwango cha udumavu wa watoto wa miezi 0 hadi 59 kutoka asilimia 34 iliyokuwapo mwaka 2015 na hadi asilimia 28. Pili, kuongezeka kwa idadi ya watoto wenye umri wa miezi 6 hadi 23 wanaopata chakula kinachokidhi mahitaji yao kutoka asilimia 20 mwaka 2014 hadi asilimia 30. Tatu, kupungua kwa kiwango cha upungufu wa vitamin A kati ya watoto walio na umri wa miezi 6 hadi 59 kutoka asilimia 33 mwaka 2010 hadi asilimia 26. Nne, kupungua au kupunguza kiwango cha upungufu wa damu kwa wanawake wenye umri wa kuzaa. Hili neno huwa linanipa shida kidogo, maana mifugo ndio wanazaa, binadamu wanazaa. Mimi huwa natamani baadaye tuwe tunatumia wenye umri wa kubeba mimba. Kubeba mimba si utajifungua baadaye. Haya, lakini kwa sababu nimetumwa, ngoja nisome ilivyo. Kupunguza kiwango cha upungufu wa damu kwa wanawake wenye umri wa kuzaa kutoka asilimia 45 hadi asilimia 33. Na tano, kupungua kwa kiwango cha uzito pungufu kwa watoto walio chini ya miaka 5 kutoka asilimia 14 hadi asilimia 12. Ndugu washiriki, katika kufikia malengo yaliyowekwa, tunapaswa kuhakikisha kuwa watoto ambao wanaugua aina mbalimbali za utapiamlo ikiwemo utapiamlo mkali, utapiamlo wa kadri pamoja na aina mbalimbali za ukondefu wanapata matibabu sahihi. Ninaelewa kuwa matibabu ya matatizo haya yanafanyika vyema kwa kutumia chakula dawa na vyakula vya nyongeza, haswa wakati ambapo hakuna tatizo la kiafya linaloambatana na utapiamlo. Hadi hivi sasa hakuna uzalishaji wa kibiashara wa vyakula vya nyongeza hapa nchini Tanzania. Badala yake tunaagiza kutoka wazalishaji mbalimbali nje ya nchi. Ninaelewa kuwa kumekuwa na jitihada mbalimbali ambazo zimefanyika katika nyanja hii, ikiwa ni pamoja na juhudi zilizofanywa na TFNC wakishirikiana na wadau walio kama tulivyopata maelezo hapo muda mfupi uliopita, za kuboresha vyakula vya nyongeza kwa kutumia unga uliooteshwa au kimea. Hata hivyo, jitihada hizo na zingine hazijafikia katika kiwango cha uzalishaji mkubwa wa viwanda. Ndugu washiriki, utengenezaji wa vyakula vya nyongeza kwa ajili ya watoto chini ya miaka 5 utasaidia kuzuia na kutibu utapiamlo wa kadri nchini. Utasaidia kuzuia na kutibu utapiamlo wa kadri nchini. Ni wazi kwamba vyakula vya nyongeza vinaweza kutengenezwa kwa kutumia vyakula vinavyopatikana hapa nchini. Hivyo upatikanaji wa vyakula hivi vya nyongeza utaboresha matibabu ya utapiamlo wa kadri na kuweza kutolewa kwa wakati na kwa usahihi. Ndugu washiriki, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru wataalamu kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe, Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine na Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili kwa kazi hii ambayo imelenga kutengeneza chakula cha nyongeza kwa gharama ya chini kwa ajili ya kuzuia utapiamlo Kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi 59 na kutibu utapiamlo wa kadri kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi 23. Vyakula hivi vya nyongeza vitatengenezwa kwa kutumia vyakula vinavyopatikana nchini, hali ambayo itachangia kuongeza ajira kwa Watanzania watakaozalisha vyakula hivyo. Utengenezaji wa vyakula vya nyongeza kwa watoto utaleta mafanikio makubwa katika kushughulikia tatizo la utapiamlo kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Pia utengenezaji wa vyakula vya nyongeza utafanywa sambamba na utafiti kuhusu ufanisi na kukubalika kwa vyakula hivyo. Ni matarajio yangu kuwa kupitia mradi huu tunaweza kutengeneza bidhaa za chakula kwa makundi mengine ya watu kama vile wanawake wajawazito na wanaonyonyesha na wazee sijui. Ndugu washiriki, kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa niaba ya Watanzania, napenda kutambua na kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Shirika la Mpango wa Chakula Duniani na Jumuiya ya Umoja wa Ulaya ambao mmesema hawakupata nafasi kuwa nasi, lakini nadhani shukrani zetu watazipata, kwa udhamini wa kifedha na ushirikiano wa kitaalamu katika kuwezesha utekelezaji wa afua mbalimbali zinazohusu lishe hapa nchini. Kupitia hadhara hii, napenda kutoa rai kwa wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi yetu kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali ili tuweze kufikia malengo tuliyojiwekea kuhusu eneo la lishe nchini na kuhakikisha aina zote za utapiamlo unapunguzwa kwa kiwango kikubwa kwa maendeleo na ustawi wa Tanzania na Watanzania. Ndugu washiriki, kwa maelezo haya napenda